Hii barabara ina zaidi ya kilomita 79 na serikali imeazimia sasa kuijenga. Sasa hivi tumeanza awamu ya kwanza ambayo sasa tuko kwenye stage ya kutaka kuweka lami. Lami ya kwanza prime coat tumeweka, lakini eneo hili tulosimama ni sehemu ambako kulikuwa na mwamba. Sasa huu mwamba tunaenda nao kiutaratibu kwa sababu kule juu kumejengwa shule. Tukienda kwa kulipua haraka unaweza ukabomoa ile shule. Kwa hiyo na tunafikiri mkandarasi ameshatuhakikishia ndani ya hii wiki atakuwa amemaliza na eneo hili tuweze kurecover kuweka lami. Kuna kilomita almost tuliplan kilomita 2, lakini na upana zaidi ya mita 11. Ni zaidi ya bilioni 1.9 zinajenga eneo hili, ikihusisha na madaraja, ikihusisha na ule upana wa ile barabara na kuijenga na kukaa vizuri. Hapa tulikoishia ni sehemu ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu aliwahi kuja kutembelea na kuona maendeleo ya barabara hii, na baada ya hapa alitupa maagizo kuweza kuangalia usalama wa wananchi pale ambako tulienda kuweka sasa njia ya kupita kwa chini, wananchi wasipite juu ili wasiweze kugonga, kwa ajili ya kuimarisha usalama wa wananchi hao, kwa maana ya kuna wanafunzi, kuna shule mbili hapa, kuna hii iliyoko juu, lakini kuna nyingine shule ya msingi. Watoto wengi watakuwa wanaelekea kurudi kule senta ya pale, kwa hiyo wataweza kupita chini bila kuwa na shida. Lakini serikali pia imetoa mwongozo na imetuelekeza tutangaze hii barabara tulikoishia zaidi ya kilomita 20 itaenda kujengwa kwa kina mama, ndo wanaenda kuijenga, na mchakato wa manunuzi yake uko kwenye hatua ya mwisho. Ni tumeigawa katika vipande vya kilomita 5 5 na watapewa kandarasi wazawa. Hii ni maelekezo pia ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha wananchi wazalendo, ile local content imeweza kuwafikia wananchi. Inawafikia wananchi kimsingi kwamba kile kipato kiweze kuinuka na hali ya uchumi iongezeke kwa wananchi wazawa. Ndio lengo kubwa la Mheshimiwa Rais, lakini na viongozi wetu kwa pamoja. Hatuna budi kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna mkoa wetu anavyoupendelea. Tunawahakikishia wananchi sasa zile barabara zetu zote ambazo tumetengewa fedha, ni wajibu wetu, mimi kama meneja wa mkoa, lakini na wafanyakazi wenzangu wa TANROADS, tunaenda kuhakikisha tunasimamia zile fedha, tunapata value for money na wananchi wanapata huduma ambayo iko sahihi.
Tuna uhakika kabisa kuanzia mwezi wa 8 barabara itakuwa imeshakamilika na wananchi watakuwa wanaitumia vizuri. Mpaka sasa hivi umefikia 85% ya utekelezaji. Ningependa pia kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuamini sisi wakandarasi wazawa kwa kutupa fursa ya kutekeleza miradi kama hii. Ni tofauti na zamani. Kama mnavyojua zamani miradi kama hii mikubwa walikuwa wanapewa makandarasi wa nje. Lakini sasa hivi tunashukuru sana Rais kwa kutuamini sisi wakandarasi wazawa kwa kutupatia miradi hii pia, na sisi tunapata fursa ya kujifunza, lakini pia fursa ya kupata ya kutuwezesha kiuchumi. Kama sasa hivi unavyoona mimi ni mhandisi, nimeajiriwa na kampuni, lakini pia inanisaidia mimi kuweza kuinua uchumi wangu. Ningeweza kumwahidi Mheshimiwa Rais hatuwezi kumwangusha kwa shughuli kama hii, kwamba pamoja na kutuamini kutekeleza mradi huu, tunahakikisha kwamba sisi tunafanya kazi kwa ubora, tunafanya kazi vizuri, aendelee kutuamini sisi wakandarasi wazawa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.